Watu wameanza kusema eti Princess Tiffah anafuata nyayo za mama yake mdogo Zuchu. Je, ni ya kweli hayo? Lakini pengine Zuchu angekuwa anaishi na Tiffah, tungeweza kumuona Tiffah akiwa na uwezo mkubwa zaidi ya hapa alipofikia sasa, kwa sababu katika umri wake wa miaka hii na vitu ambavyo anavifanya, kwa kweli amekuwa ni binti ambaye anawavutia watu wengi sana, lakini pia ana ujuzi mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo light kama angekuwa anaishi na watu wale ambao wanafanya kazi hiyo ama wanapenda zaidi mziki na imekuwa ni kazi yao ya kila siku, huenda Tiffah sasa hivi angekuwa anajua hata kuimba au hata kutunga nyimbo au hata kucheza zaidi ya hapo ambapo alipo. Sema tu ndo vile baba yake tayari ameshamwekea mipaka kwa kusema kwamba hataki mtoto wake awe mwanamuziki, ila tu atakuwa ni msimamizi wa shughuli zake za mziki. Pengine atakuwa ni kama Mendes hivi ama ni nani, yani ni mtu fulani hivi ambaye atadili na kusimamia simamia tu biashara zake, lakini zaidi na shughuli za mziki kuzisimamia, lakini sio mwanamuziki wala sio dansa. Lakini tumemwona Zari namna ambavyo anamtengenezea mazingira mtoto wake kuwa mwana entertainment, yani kuwa mwana burudani kweli kweli. Sasa je, kati ya mama na baba lipi ambalo litapita? Maana Zari anatamani mtoto wake awe hivyo, lakini Diamond Platnumz hataki. Anyway, ni kwa nini nimesema kwamba watu wameanza kumwambia Tiffah kwamba anafuata nyayo za mama mdogo Zuchu? Ni kupitia kwenye hii video ambayo Princess Tiffah ameiposti kupitia kwenye Instagram page yake. Bila shaka sio yeye anaye manage account hii, ni mama, na kama unavyojua vituko vya Tiffah nowadays ni mtu ambaye anapenda sana kucheza. Sasa hii video hapa, namna ambavyo amevaa na namna ambavyo anacheza, unaona kabisa kwamba vya kurithi vinazidi. Lakini je, ni nani ambaye amemuiga mavazi haya? Unaona kabisa ni swaga za Zuchu, yani design fulani hivi amevaa, yani amedesign vazi lake azifu ni yule msanii kabisa. Yani ukiachana na kupenda mziki, lakini tayari na yeye anataka kuwa na muonekano ule wa kisanii, kwa sababu anaona kabisa wale ambao wanafanya hiyo shughuli ni watu ambao wanavaa vivi, wanakuwa hivi, wana muonekano huu. Sitaki kuamini kama Tiffah naye pia anampenda Zuchu na anapenda kweli kweli kutazama nyimbo za Zuchu. Huenda ikawa hivyo, lakini sielewi mama yake anapomkuta akimtazama Zuchu, sielewi huwa anamwambia kitu gani, anamkaripia ama anabadili station ama ana forward kwenda kwenye wimbo mwingine ambao Zuchu hayupo ama nini, kwa sababu unajua kabisa kitu kinachoendelea baina ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambapo Zari ni mtu ambaye hawezi kabisa kukubali. Yani ni mtu ambaye hadi leo hii unafahamu bado ana viashiria vya mapenzi kwa Diamond Platnumz. Kwa hawezi kwa vyovyote vile kukaa na kumtazama Zuchu, kwa sababu hata nyimbo zake tu hajawahi kuziimba wala nini, japokuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na baby daddy wake. Leo hii Tiffah akae hapo na kusema anampenda Zuchu ama anampenda anafuatilia nyimbo za Zuchu, itakuwa ni kitu fulani hivi cha nanili. Lakini nakumbuka kuna siku Diamond Platnumz alivyokuwa kule South Africa aliulizwa kwamba je, kwa jinsi unavyomtazama Zuchu, I mean, kwa jinsi unavyomtazama Tiffah, umeshawahi kuongea naye kuhusiana na mziki na nini? Akasema nilivyoingia hapa tu, kitu cha kwanza kunionyesha hizo nyimbo ambazo yeye anazipenda zaidi, ukiwemo wimbo wa Mtasubiri. Yes, na wimbo ambao anaupenda, kuna Somebody, kuna Mtasubiri na wimbo gani sijui huu mwingine. Kwa Mtasubiri humo ndani ama Watasubiri humo ndani yupo Zuchu. Kwa bila shaka Tiffah anampenda pia kumuona Zuchu the way anafanya, na ndio maana hata hapa katika hii video ukimtazama alivyovaa ni t-shirt refu kweli kweli, ila amelifanya kama crop top, yani amelifunga kwa nyuma, kwa hiyo upande fulani hivi hapa kwenye kitovu mpaka kwenye katumbo tumbo panaonekana. Alafu angalia hizo buti zake chini, alafu angalia anavyocheza. Na hapo anacheza kwa kuibia mziki ambao alikuwa anausikika kutoka kwenye gari la mama yake. Unafahamu gari ukiachia mlango ule mziki wa ndani unakuwa unatoka nje na kwa sauti sio ya nchi hii. Kwa hiyo Tiffah iliweza kupostiwa video hiyo kwenye Instagram page yake, alafu akaandika hivi, "Not my mom pulling up the driveway with music. What do you expect from me?" Yani anasema vile mama yake alivyo, yani hiyo situation iliyo hapo kwamba mama yake yupo ndani ya gari afu na muziki unalia hivyo, unategemea yeye afanye kitu gani? Na ni mtu ambaye ni dancer. Unajua mtu yote muziki ambaye muziki uko kichwani, Akikaa tu hivi akisikia mdundo sehemu yoyote ni lazima tu hata kidole atikise ama kichwa atikise. Kuna wengine wanashindwa kabisa kuzuia vibe lao na kujikuta wanacheza kabisa bila kujali ni sehemu gani hiyo ama wanaimba. Ndo level aliofikia Tiffah sasa hivi. Sasa ukimtazama jinsi alivyovaa hiyo nguo yake hapo, alivyoifunga na kakitovu kanaonekana, watu wanasema jamani, mbona mapema hivi huyu mtoto? Lakini pia vya kurithi mbona kama vinaendelea kuzidi, na mbona sasa anataka kuwa kama Zuchu, namna ambavyo anavaa na vitu ambavyo anavifanya. Je, anajua hata kama yeye mama yake mdogo ni Zuchu kwa sasa? Jamani, mambo hayo. Sipati picha Zuchu angekuwa anaishi na huyu Tiffah, kwamba sasa hivi Tiffah angekuwaje? Pengine anampenda Tiffah, pengine akiulizwa leo ni msanii gani wa kike ambaye anampenda anaweza akajibu Zuchu, kwa sababu nyimbo za baba yake asilimia kubwa pia kuna nyimbo kadhaa ambazo amefanya na Zuchu. Kwa hiyo kwenye kutazama nyimbo za baba yake ni lazima Zuchu amuone pale. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo anaiga ama anavipenda pia kutoka kwa Zuchu, kwa sababu anavyocheza hapo naona kabisa hii ni miondoko ya Diamond Platnumz, lakini na Zuchu pia kwa mbali kabisa anaicheza amapiano. Mpaka kuna mmoja anasema hivi, huyu mtoto ni Mtanzania kweli ama ni South Africa? Kwa sababu anaicheza mapiano kama ya South Africa na sio ya huku Bongo. Ngoja nikupitishe kwenye comment uweze kuona watu wamezungumziaje hili jambo. Huyu hapa alicomment akasema mapiano princess give them shares. Huyu anasema kwamba kwa mara ya kwanza eti alifikiria ni Diamond ndiye anayecheza. Huyu anasema vya kurithi vinazidi. Huyu anasema mtoto wa nyoka. Lakini kuna mwingine alicomment hapa akasema naona Tiffah unataka kuwa kama Zuu, hadi mavazi unafuata nyayo za mama mdogo Zuu. Hehe. Yani kwamba anamwambia Tiffah tunaona kabisa kuwa unataka kuwa kama Zuu, swaga zako, mavazi yako, miondoko yako, yani tayari umeshaanza kufuata nyayo za mama yako mdogo Zuu. Bana, mama wa kambo, unaelewa? Mama wa kambo. Mwingine alicomment hapa akasema hatari sana. Huyu anasema how she dress, yani kwamba ameappreciate ama amenyanyua mikono the way Tiffah anavyoonekana akiwa amevaa hapo kwenye hiyo video. Anaonekana kabisa ni vazi la kisanii, lakini kuna wakati mwingine kuna watu wengine wameshaanza kusema kwamba hata kama ndo hivyo anaona wasanii wanafanya hivyo, lakini kwake yeye ni mdogo sana kuvaa vitu vya aina hiyo, kwa maana kwamba amevaa shati ni kubwa, lakini ameona kabisa kwamba anataka ile design na mimi niwe kama Zuchu ama niwe na muonekano fulani hivi wa kistama wa kisanii. Kwa amelipandisha hivi ili mradi tu kitovu kionekane ama kwenye maeneo ya tumbo, akalifunga kifundo kwa nyuma ili mradi lipande pande, lakini ni t-shirt kubwa tu, sio kwamba ndo nguo ambayo imenunuliwa hivyo. Kwa vyovyote vile wazazi hawawezi wakafanya hiko kitu, labda angekuwa swimming, lakini kwa nguo tu za kawaida inakuwa ni ngumu hivyo. Huyu hapa mwingine anasema we watu watapiga mapema sana. Yaani watu wameshaanza kuona namna ambavyo Diamond atasumbuliwa na wanaume kadha wa kadha wakigonga hodi wakimtaka huyu mtoto. Huyu anasema mtoto huyu kapata mama ila baba. Mwingine akacomment akasema I'm really happy for Monde Zari. Hewe anasema hivi Tiffah wewe ni Mtanzania mwenzetu kweli? Kwa sababu anaona kabisa hana miondoko ya Kitanzania, yani ana miondoko ya nje kabisa huko. Kwa ndo hivyo jamani, huyo ndiye Tiffah, na hivyo ndivyo ambavyo anaonekana akiwa anacheza hapo, na namna ambavyo amevaa, watu wanasema anafuata nyayo za Zuchu ama tayari ameshaanza kuwa na swaga za kisanii na mambo mengine kama hayo. Sasa mtoto kama yeye ameshafika huku kuonyesha hali ya kupenda zaidi mziki. Baba anavyosema hataki awe mwanamuziki, je mtoto atakuja kuelewa baadaye? Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili. Je, kweli ukimtazama Tiffah ana miondoko kama ya Zuchu na the way alivyovaa, hata kama ndo anapenda iko kitu katika umri wake ni sahihi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.